Wetu. Piga makofi ya shangwe kwa ajili ya askofu wetu Rose Mgetta. Piga makofi wewe, mpigie Yesu makofi ya shangwe. Halafu kelele sijasikia nyumbani mwa Bwana. Mpigieni kelele za shangwe Jehova, pigie kelele za shangwe Bwana Yesu. Piga makofi na vigelegele. Sijasikia ngoma ikipigwa kule, sijasikia kinanda kikibonyezwa. Piga makofi kwa Yesu. Hola ipo kwa Yesu, mshangilie. Haleluya!
Haleluya. Kaa kwenye uwepo wa Bwana. Amen. Kabla sijaendelea mbele, nina neno fupi toka kitabu cha Zaburi sura yake ya 76 mstari wake wa 11. Hii neno uondoke nalo. Hii ndiyo madhara ya kutokuweka nadhiri na kutokuziondoa. Anasema wekeni nadhiri mkaziondoe kwa Bwana Mungu wenu. Bwana asifiwe sana. Ukiweka nadhiri uziondoe. Bwana asifiwe. Naomba ujitahidi kwa hili kuwa mwaminifu. Ukiweka nadhiri yote ile madhabahuni ujitahidi kuiondoa. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana amenisaidia, nimekuwa natembelea zoni. Jana tulikuwa Kimara na Mbezi. Ni zoni nzuri sana, zoni yenye nguvu. Haleluya. Mungu abariki sana wanazoni wa Mbezi na Kimara. Ni watu wakarimu sana, wana upendo. Bwana asifiwe sana. Sikiliza makofi yao ya wivu hayo. Sikia makofi yao dhaifu hayo. Bwana asifiwe. Wametukaribisha vizuri, tumekula, tumekunywa, tumecheka, tumecheza, tumefurahi na Bwana ametukuzwa. Bwana asifiwe sana. Niseme kwamba kutembelea zoni si lazima uwe na chochote cha kufanya. Yaani hata kama huna chai, usiitabishe watu wa Mungu. Sisi tunakuja pale kwa ajili ya ushirika tu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usihangaishe sana kwa kusema usingizi. Waliofanya wengine Mungu amewasaidia, amewajalia. Bwana asifiwe sana. Wiki hii nitakuwa zoni ya Mbezi. Zoni ya Mbezi ambayo ni zoni ambayo karibu na mimi, nitakuwa zoni ya Mbezi wiki hii. Lakini pia niseme Mbezi Beach. Niseme kwamba ni washauri watu kwamba ni vizuri kujiunga na zoni. Tunakufahamu kwa ukaribu. Kuna watu wengine mimi kule nyuma siwaona, lakini jana niliwaona kwenye zoni. Kwa hiyo zoni ni muhimu. Jitahidi ujiunge na zoni yoyote. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna watu wameniambia kwamba kuna watu Gongo la Mboto kule wanahitaji zoni. Gongo la Mboto mpo? Wapo. Mchungaji Matemba, naomba useme Mchungaji Matemba. Watu hawa wajaribu kuwaweka pamoja, afu baadaye tutaongea na watu wa zoni ya Gongo la Mboto. Lakini kuna zoni ya Sinza na Mwenge nao pia wameomba wanataka zoni. Watu wa Sinza na Mwenge na maeneo haya, nyosha mkono juu. Amen. Nafikiri hawa mtaorganize na dada nani yule dada Tem. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kama limekubalika, simpigie Yesu makofi jamani. Ukimya huu.
Amen. Amina.
Amen. Kwa hiyo zoni ni kitu kizuri, tujitahidi wote tuweze usikae tu hivi, uwe na zoni ambayo itakutambua kwa ukaribu sana.